Zote nimekuwa nikikutumia pesa huko unaniambia mimi nothing.
Siku zote gani? Onyesha messages.
Mama di wewe. Mom,
Nini sasa mimi?
Hauko unatoa anything.
Nini sasa? Hiyo ni miaka ngapi umeenda? Umeenda miaka ngapi?
Miaka mingi.
with all the people, mom, pia wewe.
Hakuna, hakuna.
Baby daddy.
He used to be.
He used to be my baby daddy.
You told still mna date?
Nothing like that. Proof.
Huh?
You can't be proof that you used to provide for me.
Mko na mtoto ama hamna mtoto?
Tuko na mtoto.
Okay, acha niulize. Ma'am, unamjua huyu?
Nilikuwa namjua.
You have the guts to say that I didn't send money for my child, right? Oh fuck. And what is showing me now?
What do you want to do? Nimeshakwambia hiyo hakuna nyumba.
Ona niuliza nini nafaa
No, no,
Hakuna
kufanya?
no, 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 kindly, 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 kindly,
nyumba, there's nothing.
Huh?
kindly, msipigane.
Hakuna, hakuna,
Sam, tafadhali kaa chini. Sitaki tupigane. Tafadhali.
hakuna nyumba, hakuna nothing. Kitu iko ni mimi na mtoto.
Tafadhali.
So you came back because of juu ya nyumba. Ama you're standing, you want to beat me. Go ahead.
No, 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 no. Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again back to LEVYNE TV. So guys, as I told you ni kwamba I'm waiting for Sam ameweze kufika hapa hivi na tuweze kupatana na Sam Redlin because harusi iliweza kuharibika so that we may know what next, nini kinafuatilia. Na pia tungetaka tuweze kujua huyu ambaye alikuwa anafanya wedding ni nani. Mwanzo Redlin pia ameweza kataa kutuambia. So pia sisi tungetaka tuweze kumjua ni nani huyo. Sam, mambo vipi?
Poa, poa.
Uko fresh eh?
Yeah.
So last time mambo yaliweza kuharibika pale, vita vikatokea, wakasema kwamba hautoki pale. So and in which kitu ambacho kilisababisha kwamba wakasema kwamba hata hiyo harusi wameweza kuiacha. Alafu kitu kingine, Redlin, hiyo harusi yetu tukiangalia ilikuwa inakaa ni kitu imeharakishwa sana, haikuwa na mpangilio. Fans pia wale pia pale wameweza kuona kwamba hiki kitu hakikuwa na mpangilio. So majibu kama hayo tungetaka tuweze kujibiwa hapa hivi because inakaa kitu ambacho kilikuwa kimeweza kuharakishwa, na mbona harusi ikaweza kuharakishwa hivyo? Sam, uko vipi?
Health wise, I'm okay, but with the situation, I'm not that fine. Yeah.
I know. And fans wamekuja pale wakasema kwamba you should sympathize and move on. Mbona jambo kama hilo kwako linakuwa gumu kwako?
Okay, moving on means that like
You should leave everything behind. Everything umekuwa ukichangia uachane nayo na usonge.
I remember when I was young, my father used to tell me that don't leave your blood, it will bury you. So like that has been a motivation to me that I've been following through the whole of my life. And yeah, that is what makes me be reluctant moving on. Having in mind with the fact that I loved Redlin so, so very much. Yeah. They've been my happy place, they've been my home. They say that sometimes home is a person. And yeah, they are my people, they are my home. So leaving them, it's a very nearly impossible situation. Yeah, it's very hard.
Redlin, umesikia vile Sam anasema?
Yeah, nimesikia.
Uko lipi unaweza sema?
Hakuna hiyo issue yenye alikuwa analeta, sijui he was sending money venye umempigia amesema eti he was sending money, he thought I bought land. Hakuna, there's no land I bought. There's actually no land I bought. So I don't know why hata ulikuja hiyo siku ya harusi ukaharibu things. I don't know.
So hakuna shamba because Sam ulikuwa umeniambia kwamba kuna nyumba ambayo Redlin alikwambia kwamba ataijenga lakini atajenga huko karibu na kwao, sio? Ndio uliniambia, sio?
Yeah.
So hiyo nyumba hamna.
Hakuna nyumba. Let me tell you, hakuna nyumba. There's no land. Hakuna nyumba. So hii issue ya sijui there's a house, there's land, there's no house. Hakuna nyumba, hakuna shamba. Kitu iko ni mimi na mtoto, hakuna nothing else.
Sawa, umesikia?
You're a woman or you're
Hakuna, there's nothing, hakuna nyumba. I don't know, sijui niongee lugha gani ndo usikie eti there's no house. Hakuna, there's nothing.
Ni mwanamke ambaye ni shetani.
As you can see, you can judge, say what you wanna say. And why, like, mbona ulikuja hiyo siku ya harusi?
Unasikia vile mtu anaongea lakini.
Mbona ulikuja hiyo siku? Why did you just decide hii ndo siku nitakuja? Mbona? Mbona hizo mbona hizo masiku zingine huko unakuja?
So for how long were you going to hide it?
Mbona tu hiyo siku ndo uliona tu ukuje? And I don't know, ulikuja tu unakuja kuharibu harusi. Hukuuliza where is my son, how is my son doing? That was none of your business. Uliona tu kukuja kuharibu harusi ndo issue. Aya, ishaharibika. What next? What do you want me to do? What do you want me to do?
Sasa mlisema umespend how much kwa nini kwa nyumba? Because mimi uliniambia kwamba kwa mahitaji ya kawaida umetumia pesa mingi na nyumba pia umetumia pesa mingi, sio?
Yeah.
How much umespend kwa nyumba na shamba?
Kwa shamba and the house, it's almost like it ranges from about like 4 to 7 million there. Yeah, I can't even recall, once you're providing for your family, you can't be quantifying everything. Yeah.
Well, umesikia anasema, umesikia pesa amesema.
Eh, nimesikia lakini saa haiko. What do you want to do? Nimeshakwambia hiyo hakuna nyumba,
Ona niuliza nini nafaa
No,
hakuna
kufanya
no, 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 kindly, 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 kindly,
nyumba, there's nothing.
Huh?
Hakuna,
kindly, msipigane. Sam, tafadhali kaa chini. Sitaki tupigane. Tafadhali.
hakuna nyumba, hakuna nothing. Kitu iko ni mimi na mtoto.
Tafadhali.
So you came back because of juu ya nyumba, ama you're standing, you want to beat me? Go ahead.
No, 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 no. I don't want you to fight. Sawa? Sitaki mpigane. Sawa? Lady, tafadhali kaa chini.
Nishamwambia hakuna. So what's next?
Kaa chini, kaa chini tutapata solution.
Ama hiyo nyumba ndo ulikuwa unataka kuleta your ladies muishi hapo?
My ladies, so you have the guts to tell me that I
Au wasichana
No, no, no,
can bring ladies?
wako, au
no, no, bro.
Huh?
Bro, kindly, kindly, msipigane, msipigane.
wasichana wako. Eh,
Kaa chini bro. Tafadhali. Nakuomba. Kaa tu chini bro. Sawa?
there's no house.
Tutasolve. Kaa chini ndio tujue. Najua nataka tujue everything. Sawa? Kaa chini.
That's so vipi?
Tafadhali kaa chini, kaa chini tu. I know. I know how we solve it. Kaa chini tu bro. Tafadhali. Sawa, kaa tu chini bro. Naomba. Kaa chini bro, tafadhali. Redlin, kaa chini. Kaa chini. Hapa sasa naona mambo yanazidi kuwa magumu. So, Redlin, acha nikuulize. Pesa akizituma akisema ni nyumba na shamba, alikueleza hivyo?
Alikuwa anasema hivyo. Si unaona yeye main issue yake ni pesa ya nyumba na pesa ya land.
Alikuwa anasema hivyo.
Aya, mbona aongelei sana pesa ya maintenance ya mtoto?
Okay, acha niulize.
Mtoto kupelekwa hosi nini nini, mbona hiyo nyumba sana ndo inamuuma?
So hakutuma pesa.
Kwani alikuwa anakuja
Okay, pesa ya nyumba alituma.
Pesa ilikuwa inafika, ilikuwa like alisema ni ya nyumba, ilikuwa ni jenge or something. But sasa nitajenga na mtoto pia na mimi I make sense at all? I make sense.
Okay, Sam, uliwahi tuma pesa ya mtoto upkeep na kitu kama hicho?
Yeah, I used to send.
You are sending.
Yeah.
Yeye anasema kwamba alikuwa anatuma.
It was not enough.
You see?
So unajua kuna difference. Yes, alikuwa anatuma na kuna difference it was not enough. Which is which now?
Alikuwa anatuma lakini ilikuwa kidogo. Eh, hakuna nyumba. Mbona ameinsist hapo kwa nyumba sana? Mbona ameinsistia kwa nyumba? Ama alikuwa na save.
Nikiwa huko nacheza.
Sasa ulikuwa na save ndo ujenge nyumba ndo uniache, ama what was on your mind?
For heaven's sake, who does that? Eh? Ka ilikuwa ni kuacha, si ningejenga nyumba huko place nyingine bila hata wewe kujua.
Hiyo
Eh? Does it make sense that you're sending somebody money to build a house for you guys and then leave her? Does it?
Well, najua kuna vitu hapa hazi add up kabisa.
Aache kuinsist hapo kwa nyumba, kwa nyumba, kwa nyumba. I make yep, hiyo yake pia it make sense. Eh,
But umesema alikuwa anatuma pesa lakini it was not enough.
hata my friends were there. Akituma hizo pesa, my mom was there. Eh, ni nini sasa?
But unasema it was not enough.
Eh, it was not enough.
Kwani ngapi ngapi alituma yenye haikuwa enough?
I don't know, maybe nitafute receipts na bank nini hizo statements.
But unaweza approximate, maybe we can know like ni hivi na hivi na hivi. You can approximate. You can approximate.
I can't approximate for now hizo pesa alikuwa anatuma.
Okay, Sam, unaweza approximate apart from nyumba na land, pesa ngapi ulimtumia ya mtoto?
I used to send her Every month, almost 50,000 for the child. And mind you, the child had health insurance. So whenever the kid got sick, the insurance covered him. So I wonder how 50,000 is not enough for a child.
Hii ni ya mtoto, hivyo rent ulikuwa unatuma ama nyumba ama vipi?
Yes. That was for the child, specifically for the child alone.
Eh?
So you can't tell me that 50,000 is not enough for a child.
Yeye anasema alikuwa anatuma 50,000. So that means yeye ukitaka kumnunulia nguo ulikuwa unatuma pesa nyingine different kind.
Yes, extra.
Aha. Really, kweli uongo? Maybe hiyo pesa maybe alikuwa anaituma na iko enough ama vipi?
Pesa zilikuwa zinaingia, lakini anaweza ona ni mingi, lakini for me pesa haiku inatosha.
It was not enough. 50K kweli ni ndogo kwa mtoto.
Eh, ni ndogo.
Ha?
Ni kidogo ya.
Na kuna kitu pale nilisikia ukisema kwamba labda mtoto ni wake ama si wake. Ulikuwa unamaanisha vipi?
Ni hasira zangu zilikuwa juu pia.
Eh?
'Cause what the hell, mbona alikuwa anakuja hiyo siku?
Where's the child?
Anakuja tu abruptly. Nimefanya nini? Like nafanya harusi.
By the way, mtoto ako wapi?
Mbona hakuuliza mtoto?
Tungekuwa hapa hivi.
Mtoto ako wapi?
Mtoto ako.
Nimemwacha home na my friend Aisha.
Mwacha home na What if mama akuja na mtoto hapa hivi?
Yeah.
Pia mimi ningetaka nione huyo mtoto.
Haina shida, mama anaweza kuja.
Umemeet mtoto? Umemeet mtoto, umemwona mtoto mmoja, muona bado?
No, not yet.
Not yet.
Yep.
Okay.
Naona he doesn't care. Mbona, what was the essence kukuja kama hataki kuona mtoto?
So a person who doesn't care sends money for their child's upkeep, right? Hmm? Does that sound like a don't care person to you?
You can answer that. Mi sijui, I don't know what to tell you. But mtoto yuko, ako kwa nyumba.
You see?
Hebu pigia mama simu akuje naye hapa. I can excuse you for a minute.
Wacha mama kuje hapa.
Eh? Unataka pia akuje hapa?
Eh. Kwa sababu hivi like time nyingi nimekuwa nikimtumia pesa, mama amekuwa ako hapo.
Hmm? Hebu mpigie. I can excuse you for a minute, ongea naye. Ongea naye akuje. Guys, hapa mambo yanachemka, mambo yanaweza kuzidi kuwa moto. Mambo yanakuwa mengi. Because me what I need ni mama kuja hapa hivi. So guys, tutamngoja, wacha ongea na yeye. Ushamaliza kuongea naye kama ameweza kuja? Umeongea naye? Anasema vipi?
Amesema anakuja.
Anakuja.
Mm.
Oh, that's good.
Umemwambia kuja na mtoto?
Eh, anakuja.
Well, guys,
Sasa ndo unataka kuona mtoto. Toka hiyo siku ukuje, sasa ndo unataka kuona mtoto.
You don't know priorities.
And do you?
I do.
Acha mama akuje. There's nothing you're saying. Kuna vitu mingi tunasema.
My first priority was you.
Nataka. Acha mama akuje.
You're my first priority.
And I also did. I prioritized you before you cheated on me.
How did you prioritize me while you're about to get married?
I prioritized you.
How? How is that even priority to you? Huh?
Guys, stay tuned. Acha tumngoje mama afika hapa hivi tujue mambo yanaenda. So guys, remember to subscribe, like this video, achilia comment yako hapo hivyo.